Jina lako, unatokea wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Juliet Limo, nimetokea Sinoni. Ushuhuda wangu, mi nilikuja hapa, ilikuwa ni huwa nakuja mara kwa mara, ila siku nyingine na siji. Kuna siku nilikuja hapa, ilikuwa Jumapili ya mwaka ya kwanza mwaka huu hapa, Jumapili ya kwanza ya mwaka huu. Nikaja hapa, shida yangu ilikuwa nataka mtoto, lakini hapo hapo nakunywa pombe. Siku hiyo nikaja, mama akaniombea, baada ya ibada kuisha akaniombea, akaniambia unaamini? Nikasema naamini. Lakini cha kushangaza bado Mungu hajanipa mtoto. Lakini cha kushangaza siku hiyo nimefika tu nyumbani baada ya kutoka hapa nikawa yani sina tena hamu ya pombe. Sasa nikafika nyumbani na kunywa maziwa, yani kila saa nikisikia kiu nakunywa maziwa kila saa. Sasa nikawa najiuliza, sasa mbona sina hamu ya pombe? Lakini kila saa nakunywa maziwa, kila saa nikisikia ile kiu ya sina kiu ya pombe, lakini najishangaa kila siku nakunywa maziwa, kila muda nakunywa maziwa. Jana nikawa nimeomba mume wangu nije huku kanisani, akawa amenikataza. Nikawa nimekasirika kweli usiku, nimechukia. Lakini nilipofika asubuhi nimemaliza kupika chakula cha mtoto, akaniambia jiandae uende Mispa, pale pana upako, yeye mwenyewe bila hata kumsemesha. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Na kuna kitu nakuuliza kwa siri, kuna kitu uliniambia kimekuwa. Yale maji nikutakasia, najua unajua.
Ndio.
Sasa mbona umeacha kusema? Sio kitu cha aibu eti dada. Ongea.
Nilikuwa sionagi siku, yaani tokea nimejifungua sioni siku zangu vizuri. Lakini nashangaa siku hiyo, yaani nimekaa,
Ile ya tarehe 9 jamani. Tarehe 9 ilikuwa Jumamosi.
ilikuwa ni semina, sasa sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi. Nimeenda nyumbani kwa mama kumsalimia, nilikuwa nimekaa tu hapo nje, sikuumwa popote, nashangaa tu yenyewe tu ikatoka. Na waga sionagi mpaka niforce na madawa.
Lakini sasa baada ya kukuombea maji.
Baada ya kuombea maji akalala madhabahuni, nikanywa, ndo nikawa nimeona hivyo.
Safi kabisa. Asante sana. Patie Bwana makofi ya shangwe.